Hello baba mkwe. Oh.
Baba kijana wangu, naona umenisusa sana muda huu, tangia umeachana na binti yangu.
Hapana baba, sijakususa.
Sawa kijana wangu, ila nakuomba ukiwa una muda uweze kufika hapa nyumbani, nakuhitaji kijana wangu.
Ah baba, sina kazi, mbona naweza kuja hata muda huu?
Oh, mwanasheria, karibu ndani. Karibu mwanasheria.
Asante sana, asante sana.
Karibu mwanasheria.
Habari zenu?
Salama. Karibu mwanasheria, kaa.
Asante.
Naam mwanasheria, tuko hapa tunamsubiri kijana wangu, nimempigia simu mara moja, anakuja aje anisimamie kama shahidi wangu.
Mzee, tumsubiri kijana.
Bila shaka atakuwa ni kijana wangu ameshafika. Acha nifungue mlango. Oh, kijana wangu, karibu karibu.
Habari yako?
Salama sana kijana, habari za kwako?
Naam, sasa naona mhusika ameshafika. Naona kijana tumemsubiri ameshafika. Kwa hiyo mwanasheria, tunaweza tukaendelea sasa hivi.
Nilikuwa nasubiri kwa hamu na gamu, naamini kijana amefika na wewe ulikuwa unamsubiri pamoja na mimi. Karibuni.
Kweli kijana wangu, mimi niko na shamba hekari 200, pia niko na mbuzi 150. Hivyo basi nahitaji kumrithisha hili shamba pamoja na mbuzi mtoto wa jirani hapo. Kweli alikuwa ni mtoto sana wa marehemu rafiki yangu, nahitaji kumrithisha hivyo vitu arithi yeye.
Sawa baba, nimekuelewa. Ila mbona urithishe kijana mwingine ila hali mimi nipo?
Sawa kijana wangu, basi itabidi uchague kati ya mbuzi au shamba. Utachagua nini hapo?
Baba, mimi nachagua mbuzi.
Sawa basi, mwanasheria, nadhani ungeendelea na kazi yako, umuonyeshe ni sehemu gani anahitaji kusaini ili aweze kusaini.
Basi nawashukuru nyote baba na mtoto kwa sababu ya kupatana neno moja kuhusu habari za ardhi na mifugo.
Ndio.
Maana kulikuwa kuna mambo mara mbili. Kati ya yale mambo mara mbili, basi hapo kulikuwa kuna kaguliwa vitu ili mzee aangalie ni kitu gani mtoto wake atakachomrithisha. Na kwa kweli baba akamwambia mtoto wake ya kwamba nitakurithisha mbuzi, na mtoto akakubali. Kwa sababu mmeshakubaliana, basi kijana wa mzee itakubidi uweke saini yako hapa kwa sababu kuna kesho, kuna leo na kesho. Hii ndio sehemu ambayo utasaini ya urithi wa mifugo.
Mzee, na wewe utaweka saini yako hapa.
Sawa mwanasheria, ngoja nisaini hapa.
Acha niwashukuru nyote, baba pamoja na mtoto wake. Hii mambo ya kurithisha naona haikuleta shida na tushamaliza tu vizuri. Basi ninaombea tu mbaki kwa amani na huu mtaa mzidi kulinda zaidi, maana mimi ndio mwanasheria na umulika sana kwa mbali.
Asante sana mwanasheria. Basi sawa.
Asante sana mzee, asante sana, asante sana.
Haya, msindikize mwanasheria.
Haya, siku njema.
Sawa vijana wangu, mimi niko hapo, utanikuta. Mwanasheria.
Yaani huwezi kuamini ndugu yangu, nimetajirika kwa siku moja tu.
Ah, wapi? Sio hivyo. Yule mzee kakodi mashamba mengi na pia akajisajili kwenye mbuzi ili aweze kuzimiliki yeye. Hivyo basi sasa hivi zimemshinda, hivyo wewe amekuandikisha kama wewe ndo utazimiliki. Kwa hiyo jiandae kulima mashamba yote na kufanya kazi za mbuzi zote. Sawa kijana?
Yaani kumbe huyu mzee amenidanganya. Ashi.